Okay bana, leo tuanzie nyumbani kwa bwana mkubwa Devan ambaye aliandaa tafrija fupi kwa ajili ya kuungana na familia yake. Yaani kila mtu alipata kufika Puvab, Miss Pevin, watu wote, huku bibi Aziza akianza kufanya majonjo yake ya kufanya kwamba anataka kutapika kwa sababu amepewa nyama ya kondoo. Huku naye bwana mkubwa Azari akawa anajichukulia point 3 kutoka kwa bibi Melissa akijifanya na mpakulia vitu vidogo vidogo kwenye sahani yake. Baada ya pale bwana mkubwa Hazari akasepa. Kuondoka bwana Hazari tu kila mtu akaanza kupata na wasiwasi akihisi labda Hazari atakuwa anaenda kufanya jambo wote hatari. Samit pamoja na Bali mwakaribu mambo baada ya kusema kwa mama yao akitoka hapa atarudi nyumbani kwa Yavuzi. Bibi Aziza akaanza kuwasha moto, ambaye mnasemaje? Nimesikia mkisema Yavuzi. Fidan akasema yote akisema kwamba hivi mama amekuwa akishindwa kwa bwana mkubwa Yavuzi sababu Yavuzi amempa ahadi ya kumtoa bwana mkubwa Jemo gerezani. Aziza baada ya kusikia vile alimind kinoma noma, ila bwana mkubwa Devan alijaribu kumpunguza pressure bibi kwamba asipate stress zozote, akiambiwa tafadhali na kuomba utulize pressure, sababu Fidan alikuwa tayari kasharibu kila kitu. Hasa kwa upande wa pili bwana mkubwa Tufan kashafika ndani ya mjengo, yani huko nje yanadondosha walinzi wote, yani anakudondosha afu anakuweka na kuficha na kudondosha anakuficha. Hasa bwana mkubwa baada ya kudondosha kila mtu aliingiza na watu wake ndani ya hiyo nyumba. Hasa tukienda kwa bwana mkubwa Devan ambaye hajui chochote kinachoendelea nje, anaamua sasa kuishukuru familia yake yote kwa kuweza kufika kwa ajili ya jambo lao, huku naye akimshukuru Aziza kwa kumkubalia kumzalia. Ila Aziza mwenyewe alikuwa akimind sana mama yake, akamwambia Devan, inatosha tafadhali na kuomba tuketi. Ila bwana mkubwa Devan akaendelea kujimaliza kwa maneno matamu. Misuti, pigeni makofi jamani, makofi mengi mengi. Makofi yakapigwa pale barabara. Bibi Aziza bado ana mind mama yake, yani jicho la mkata mama yake sio la kitoto. Devan anaendelea kuongea huko nje, Tufan kashafika na vijana wake wakiwa na vidumu vya mafuta kwa ajili ya kuwachomea ndani ya mjengo. Washikaji kufika pale ndani, Tufan akashangalia ile mjengo vizuri, akamwambia jamaa, pigeni moto. Huko ndani bwana mkubwa Deva anaendelea kuongea mwenyewe, hakutakuwa na ugomvi jamani, inabidi tuishi kwa amani, hakuna pingamizi yoyote. Yeye shemeji safi kabisa. Aziza anakuja kuhamaki hivyo, anakuta nje kuna waka moto, purukushani zikaanza hapo. Bwana mkubwa Yusufu pamoja na mashemeji zake wengine wote ikabidi sasa waanze kujitetea. Yaani Yusuf akana dili kwa kukomboa watu nje, Mesut pamoja na Devan akanazidi kupambana na vijana Tufan huko nje. Watu wanasaidiana huko nje. Bwana mkubwa Azar alikuwa anatazama ile show kwa mbali. Bibi Aziza akazidiwa sasa katikati ya ile moshi, ikabidi sasa wamkomboa wampeleke nje. Mesut toa toa watu wote, kila Melissa, kila mtu. Bibi Aziza akakomboa bwana mkubwa Devan, akabidi amtoe nje. Huko na bwana mkubwa Tufan anajaribu kukimbia, bibi akasema acha mimi nirudi nikachukue mamangu na dogo zangu. Ila anarudi kwenye moshi sasa. Akakutana na yule mfanyakazi wa ndani. Mfanyakazi wa ndani akataka kumua, ila moyo wa utu ukamwingia kumwambia hivi, Aziza, hapa kwenye moshi haukufai, njoo upande wa huko. Bwana mkubwa Devan anatembeza silaha za kutosha, ni huko nje ni pia pia pia. Sasa bibi anakuja kuhamaki hivi, anakuta Devan anammalizia mshikaji Tufan. Pa Hazar naye anashindwa kuamini sababu Tufan ndo kashakufa, na yeye bibi anaanza kuangua machozi kwa sababu alimwambia Devan hataki mikono yake iwe na damu ya mtu yoyote.